Zaburi 33 mstari wa 9 inasema, maana yeye alisema ikawa, na yeye aliamuru ikasimama. Ni sawa kabisa kwa Mungu. Nasi tunakukaribisha katika kipindi chetu cha Injili kiletwa na mchungaji wetu wa Mungu Pastor Eric wa kanisa la Glorious Church Maua. Karibu.
Nipe sikio. Huyu
Basi wapendwa watazamaji wa mitandao yetu, tuna furaha kubwa kwa sababu ya nyinyi na kwa sababu yetu. Bwana wa baraka apate kuwabariki sana. Hebu nikapate kuomba ili tukaweze kuanzisha kipindi chetu ambacho ni cha kumtukuza Bwana. Hebu tuombe. Baba, katika jina la Yesu Kristo, Mungu mwenye nguvu na enzi, Baba, ni asante kwa sababu ya muda huu umetupatia. Asante kwa sababu wewe Mungu umetukuka sana. Tukupa sifa na shukrani. Baba, popote injili hii itakapofika, Mungu ninaomba uweza wako na nguvu zako zikaandamane na watu wale katika jina la Yesu Kristo asubuhi ya leo. Baba, ukabarikiwe na kuinuliwa kwa kila atakayechukua jambo hili kwa umakini na kwa manani. Katika jina la Yesu Kristo tunaombea wale wafuataji wetu wanaotufuata katika mitandao, na ni katika jina la Yesu Kristo tuomba na kushukuru. Amen. Basi wapendwa wetu, tunawakaribisha katika kipindi chetu ambacho ni cha kutukuza Mungu kwa njia ya mahubiri ambacho kinaitwa Yesu Mkombozi. Tuko katika kanisa ambalo linaitwa Glorious Gospel Church Ministry. Mungu wa baraka apate kuwabariki. Nataka nikaweze kukaribisha mtumishi wa Mungu ambaye anaitwa Eric, na kama vile Biblia inasema ya kwamba kwa kitabu cha Waroma 1 na mstari wake ni wa 16 ya kwamba kwa maana sionei injili haya, sababu ni uweza wa Mungu uletao wokovu kwa kila aaminie. Kwa hivyo hatutaionea haya injili ya Bwana mpaka tutaifanya, maana inaleta wokovu kwa wale waaminio. Basi nataka nimkaribishe akaleta neno la Mungu na Bwana akazidi kumbariki. Karibu mchungaji, utupatie neno la Mungu na Mungu akubariki sana.
Amen and amen. Sitaionea haja injili ya Bwana. Neno la Bwana ni msaada kwetu, pia ni baraka kwetu, pia ni njia moja ya kutuinua na kutupeleka mbinguni. Kristo asifiwe. Kidogo niseme ya kwamba Mungu ni mkuu kwetu, amekuwa mwenye nguvu, amekuwa mshindi ndani yetu. Siku ya leo ni siku njema, tumekutana mara nyingine hapa hapa na
Nasema hivi, kwa neno la Bwana mbingu zilifanyika na jeshi lake lote kwa pumzi ya kinywa chake.
Bwana Yesu asifiwe. Tumesomewa neno la Mungu katika kitabu cha Zaburi 33 mstari wa 6 inasema ya kwamba kwa neno lake mbingu zilifanyika, kwa neno lake Mungu alileta kila mwanadamu, na kwa hivyo kwa hilo neno lake ndilo atatumia kusimamisha mtu mwingine. Bwana Yesu asifiwe. Neno la Bwana linapokuja alirudi bure, linakuja kwa ajili ya kutekeleza jambo fulani. Mimi wakati ninanena na wewe, kuna mambo yamekufinya, na mimi wakati huu ninanena na wewe, umevunja agano la Mungu. Wewe umevunja agano la Mungu na wewe umefinyika. Kumbuka wewe umevunja agano la Mungu, neno la Mungu lilikuja, vyote vikafanyika. Na kwa hivyo na wewe umefinyika sana. Kumbuka ya kwamba neno la Mungu lipo kwa ajili yako, na kutoka chini hapo umefinyiliwa. Mimi kesho.
Ajili ya Mungu. Bwana Yesu asifiwe. Mungu anapenda kutumia viumbe dhaifu. Na ni kwa nini anapenda kutumia viumbe dhaifu? Anatumia viumbe dhaifu sababu viko na haja na viko na tamaa ya kutafuta uso wake kila wakati. Maana maandiko anasema nitafuteni. Kwa hivyo viumbe dhaifu vinakuanga right kutafuta uso wa Bwana. Wanapotafuta uso wa Bwana, hapo Bwana naye anawaonekania. Anatumia viumbe dhaifu ili awaonyeshe, ama ili watu waone ya kwamba ni Mungu anayetenda makuu, ni Mungu wa kila kitu na kila mtu. Maana alisema na vitu vyote vikawa. Bwana Yesu asifiwe. Na akatengeneza jeshi kuu kwa pumzi ya kinywa chake. Na ndio maana ukivunja agano la Mungu, ni lazima Mungu atakuinulia mtu mwingine. Unapokwenda kinyume na Mungu, Mungu hana budi kukuletea mtu mwingine. Bwana Yesu asifiwe. Huyu ni Mungu wa maana, Mungu tunayemwabudu, Mungu tunayetumikia, Mungu tunayetafuta kila wakati. Elija akakasirika na yale machafu alikuwa akiona yakitendeka na mfalme Ahabu, akasema ya kwamba kupitia yule Mungu ninayetumikia hakutakuwa na umande wala mvua miaka 3 na nusu. Bwana Yesu asifiwe. Ni Mungu anangojea na utoke na hiyo hali unaona. Ni Mungu anangojea kile kitu ambacho ameweka ndani yako, ama ile mbegu ameweka ndani yako na isimame vizuri ili apate kutumia kuhimiza kina Ahabu na Ahabu wengine wale unaona hawatendi matendo mazuri. Bwana Yesu asifiwe. Ndio maana nikakwambia ya kwamba Mungu anatumia viumbe dhaifu. Mungu alitumia Elija raundi ya kwanza akasimamisha mvua, na Elija kutoka hapo kwa Bible anaonekana mara kadha kwa kadha. Mungu anangojea kwa kile kijiji ambacho uko. Mungu anangojea kwa ile kanisa huko. Mungu anangojea kwa ile shule huko. Mungu anangojea kwa zile shughuli zote huko. Ukasirike na yale mabaya unaona. Unapokasirika na mabaya, halafu akutumie kuleta mazuri. Pigia Mungu makofi. Bwana Yesu asifiwe. Hata ugonjwa unaona wa corona, ugonjwa umetaabisha maulimwengu. Mungu anangojea aone yule mtu anafaa ili amtumie kuleta dawa ama kuleta uponyaji wa nchi. Mungu anangojea manabii. Bwana Yesu asifiwe. Mungu anangojea watu wenye imani. Anangojea kutesti wafalme wa dunia, aone kama wanampenda kama wampendi. Na ukweli wameanguka mitihani sababu walifunga makanisa. Bwana Yesu asifiwe. Pigia Mungu makofi. Ni kumaanisha ya kwamba mali huko, hata kwa viti vya serikali, Mungu anangojea ukasirike na yale unaona yakitendeka na wakubwa. Unapokasirika usiseme nilichaguliwa kama nominated, nilipewa hii kiti kwa bahati. Haukupewa kwa bahati, ni Mungu alisema uwe na ukawa, kama vile alisema Ahabu hawe na akawa, lakini akaingiwa na tamaa ya wanawake, akaenda kufanyishwa kazi ngumu, kuabudu miungu ili akapata mwanamke. Ufai kukosea Bwana kwa ajili ya mtu, lakini unafaa kupendeza Bwana sababu ndiye alikuita. Mungu anapenda watu wako na imani, na Mungu anapenda watu wanaojitolea na kusema ya kwamba haijalishi hata kama ni mlima, nitapigana mpaka nihakikishe nimeufanya ukawa tambarare. Hivyo ndivyo Mungu anangojea. Wapendwa, tunapokuwa tunatumikia Mungu, tuweni na imani. Pastor akaniambia ya kwamba, hebu nikuambie mchungaji wa Mungu, nikuhakikishie ya kwamba wanapofungua kanisa wafalme wa dunia hii, hakika Mungu atatusikia tunapoomba vizuri na aponye nchi zao ama nchi yetu. Lakini unapowaambia hawataki kusikia ama kusikiliza, wao wanaona corona kuliko waone Mungu aliyesema nchi.
Iwe na ikawa, aliyesema wawe na wakawa, lakini wanaangalia corona. Siwaache watu wakufe, siwaache tuombe Mungu tukufe. Bwana Yesu asifiwe. Mungu anapenda imani zetu tukiwa tumesimama imara na kuweka imani zetu juu zaidi ya mwili, atatutumia kufanya makuu. Mungu aliangalia Elija na akaona ya kwamba Elija anafaa kutumika, imani yake iko juu, na Mungu akamtumia kuaibisha Ahabu. Na alipoaibika hata hakuwekwa kwa mahali yake secret, waliungana na wananchi wengine wakiwa wanakuliwa na njaa, hata yeye anakuliwa na njaa. Mungu anapokushusha chini, angalii wewe ni wa kiwango gani, lakini anahakikisha amekushusha chini na unaonekana na watu kwa ajili ya matendo mabaya. Kasirika na ile hali unaona, ile unaona mbele zako haifai. Enda useme ya kwamba kutoka siku ya leo nimekataa. Kutoka siku ya leo Mungu amekataa. Kutoka siku ya leo nitakuwa Elija wa mji wa Maua. Kutoka siku ya leo nitakuwa Elija wa kijiji. Yale sabsifu anafanya yafai, nitahakikisha ya kwamba haya matendo yake nimeyakomeza, na Mungu atakusaidia sababu uko na imani. Imagine mtimizi wa wageni mpaka kwenda kusema na wafalme na kusema na mfalme, nimekataa, mvua itanyesha, labda mapenzi ya Bwana inyeshe, lakini kwangu nimekataa. Naye Mungu anatii watu wake wale anaoona ya kwamba wanafaa ya kutenda matendo makuu. Hakika Mungu ni wa maana. Tunapotumikia Mungu na kukataa na yale tunaona mbele zetu, yale hayatufai kwa hii tauni yetu ya Maua, Mungu anangojea usimame na useme ya kwamba nimekataa. Mungu akubariki. Uko na mahitaji, maybe kuna hali unaona haifai mbele ya macho yako na ungependa kuikomeza na una ujuzi. Nimekuja nikwambie, Mungu angaliangi ujuzi, anaangalia ujuzi wa kuinama mbele zake kila wakati na kumuita, na unapomuita atabadilisha yale yote unaona ni mabaya. Funga macho nikuombee. Kama wewe ni mgonjwa, kama wewe unataka kusimama na kukatana na miungu, naomba nikuombee. Naomba nikuombee kwa ile hali huko, hiyo hali huko uko kwa ajili ya Mungu. Na unapotumikia Mungu ama unapokuwa na moyo wa imani, Mungu atatumia huo moyo wako na kutenda makuu. Baba, jina lako litukuzwe. Hakuna mwingine kama wewe Jehova. Juu na chini umetukuka sana. Ufalme wako ni mkuu, matendo yako ni ya maana. Ndiyo maana Jehova tuko mahali hapa, tulete neno lako ili siku za mwisho na ukatulipe. Tusema ni asante. Wewe unainua watu hawana bali katika ulimwengu huu wa damu na kuwafanya watu wa maana wa kupigana na yale mabaya yako mbele ya macho ya wanadamu. Tunakutukuza. Maybe kunaye anajihisi mbaya ama wewe ni mgonjwa, uko na mahitaji, naomba Mungu wa amani na akakuangalie na jicho lake la kipekee. Mungu ni wa maana, Mungu ni wa maajabu. Nasema ya kwamba kama wewe ni mgonjwa, uko na mahitaji aina yote, hatuna muda. Nimepeana namba za simu, unipigie, tuzungumze mengi, tukuombee, na halafu Mungu atakubariki. Mungu akuangalie na jicho la kipekee. Salom.